Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hujambo, karibu ni kupashe na kukupakulia yale yote ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari zinasema kwamba waziri mmoja ndani ya hii serikali ya Mheshimiwa Ruto ametoroka na bibi ya wenyewe. Yaani waziri badala ya kufanya kazi ambayo ameweza kupewa kuleta matumaini kwa wananchi, ameamua kuweka kazi yake kando na kuamua kutoroka na mabibi za watu. Jinsi ambavyo unaona hapo gazeti la Sunday Nation siku ya Jumapili hapo jana tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025 liliweza kuripoti hivi jinsi ambavyo unaona hapo: Rand minister at it again. A cabinet secretary has sparked controversy for allegedly wrecking the marriage of one of his staff. This is after a female staffer reportedly abandoned her matrimonial home and moved into a secret apartment that she shares with the CS. Sources say the woman was happily married until the CS's appointment, a move that her entrenched husband claims the CS exploited to lure his wife away. Once known for fondly speaking about her husband, the woman now openly appears in public alongside the CS, often arriving and leaving official events in his government vehicle. Meanwhile, rumor has it that the minister's official wife is plotting a dramatic showdown at his office. Hii ni aibu sana. This is an embarrassment kwa hii serikali ya Bwana Ruto. Si vituko. Yaani hii serikali iko na vituko kwa mwananchi wa kawaida. Nasikia huyu waziri ameweza kugonga vichwa vya habari baada ya kuweza kuingia kwenye ndoa ya mfanyakazi wake. Unajua aliweza kuchaguliwa, na mtu akichaguliwa kama waziri lazima akuje na wafanyakazi. Akaweza kumchagua huyu waziri. Yaani akaweza kumchagua huyu mama afanye kazi kwenye afisi yake. Lakini sasa inaelezeka kwamba baada ya kuweza kumchagua aliamua sasa yeye akuwe mwanaume wake huyu mama. Akasahau kwamba huyu mfanyakazi wake ambaye ni mama alikuwa ameoleka na yuko na watoto. Sijui kama unanielewa. Nitakufichulia ni nani, sitaki niweze kutamka, lakini kuna mwenye atatamka jina lake. Sasa inasemekana kwamba aliweza kutumia hicho cheo ambacho alipewa cha uwaziri kuweza kumteka nyara, kumtongoza nacho huyu mke wa mtu. Na inasemekana kwamba huyu mama ambaye aliweza kupea kazi kabla ya huyu waziri kuweza kuchaguliwa, alikuwa anamsifia mume wake, walikuwa wanaishi vizuri na mume wake. Lakini sasa baada ya huyu waziri kuchaguliwa na akampea huyu mama kazi, ameweza kumpatia nyumba, ameweza kumkombolea nyumba, kumkodishia nyumba mahala ambapo wanapata burudani yao wawili. Sasa inasemekana kwamba mke wa waziri, official wife, unajua kuna yule official wife alafu kuna wengine. Official wife ni yule mwenye anajulikana anapanga kwenda kuleta sarakasi kwenye afisi ya huyu waziri. Itakuwa ni aibu gani tuone wanahabari? Wanahabari tumeitwa na baji zetu za kazi, tumeenda pale eti kwamba tunaenda kumulika waziri ambaye ameoza, yuko na tabia mbovu. Huyu waziri nani?
Wacha Boni Khalwale, seneta wa kaunti ya Kakamega, aweze kutuambia tumjue.
Oparanya, sasa umekuwa Ikolomani jana, ukawa na bibi, unatuambia kwamba sasa vile upendi Barasa unaleta mama anaitwa Elsie. Wewe Oparanya, sikia, watu wa Shinyalu wanatafuta wewe, wanasema hiyo nyumba yenye umefungilia Elsie Kakamega ametoroka nyumbani, ufunge Elsie arudi kwa bwana yake na watoto nyumbani, wachana nayo kabisa.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kunishikilia na kuendelea kunipea sapoti. Mimi kijana wenu Eagle Ezra, afya yangu inazidi kuimarika, si hata nyinyi mnaona jamani, ni kwa sababu ya nyinyi. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Mimi hata sikukuwa na matumaini kwamba nitaiona siku ya leo, isingalikuwa nyinyi. So nyinyi ni watu wa nguvu. Vile vile wapenzi watazamaji, acha tu niweze kuomba msaada. Msije mkasema kwamba mbona Ezra hukusema, umeamua kukufa na shida zako. Mkenya mmoja kutoka Marekani aliweza kutununulia kamera ya 90D Canon ambayo ni ya 160,000 akatutumia kutoka Marekani. Nimepanga angalau nianze kitu ambacho kinaitwa live streams. Naweza nikateka kamera yangu hapa nikuje live tuzungumze. Lakini sasa mpenzi mtazamaji, siwezi nikafanya live stream bila kitu ambacho kinaitwa Yellow Box. Na nikaona aibu sana tena kuanza kumpigia huyo mwenye aliweza kututumia kamera kwamba tena tuongeze kitu ambacho kinaitwa Yellow Box. Hii itakuwa ni aibu sana. Nimeamua kuweza kuomba nyinyi kile kidogo chenu ambacho mko nacho, ile challenge kidogo ambayo uko nayo, unaweza ukanisukumia ili niweze kununua Yellow Box. Inauzwa 125,000. As we speak right now, Wakenya wameweza kunichangia 37,100. Tunaendelea kuchangisha polepole, mpenzi mtazamaji, mimi ni kijana wenu. Angalau na mimi naweza nikaitiwa live stream niweze kupata unga, niweze kupata sukari. Haingekuwa vizuri mkiweza kuona kijana wenu anateseka. Karibu tusonge mbele. Mimi nimeweza kuomba wale well wishers. Sijalazimisha mtu waanze kunitusi. I'm just asking, humbly asking. Karibu tusonge mbele. Unasikia huyu waziri mwenye unajua magari ya mawaziri wanatembea na ikiwa na hii kitu. Sumaiona magari ya waziri inatembea ikiwa na bendera. Imagine mtu mwenye ameweza kupewa taji ya kukua waziri anatembea na bendera, kumbe anamulika bibi za watu. Anamulika bibi za watu. Unasikia jinsi Oparanya ameweza kutueleza ni nani? Yaani umeweza kusikia Boni Khalwale ameweza kutueleza ni nani? Ha? Boni Khalwale ameweza kutueleza ni nani? Ni aibu iliyoje kipindi ambapo waziri anaenda kuingilia ndoa ya wenyewe. Kwani waziri sinafaa bwana kuchunga ndoa yake? Na furthermore hana mke mmoja, yuko na zaidi sijui ni watatu. Sidanganyi, lakini sasa anaenda kuharibu ndoa ya wengine tena bwana. Si vizuri. Si vizuri kabisa. Si vizuri kabisa. Sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, mwanaume mwingine analia. Ndoa yake imevunjika. Watoto wameona mama yao jinsi ambavyo anatelekeza baba yao. Sasa hii ni aibu gani? Huyu waziri anafaa kuketi kwa afisi aweze kurudisha zile pesa za Hustler Fund ambazo hazijarudishwa. Huyu waziri anapaswa kuweza kuketi kwa afisi aweze kuhakikisha kwamba wizara ambayo aliweza kutwikwa majukumu yake inafanyia wananchi kazi. Tuko na vikundi vya kina mama cooperative hapa nje, lakini vikundi vile havisaidiki. Badala ya waziri kuweza kuwasaidia, kazi ni kutongoza mabibi za watu. What a shame. Hii serikali, yani mawaziri wengine ni wizi, wengine wanatoroka na mabibi za watu. Akina Aden Duale pale pesa za SHA zinapotea. Wengine hapa chini ni kutoroka na mabibi za watu. Corruption imeweza kujaa kwa hii serikali mpaka wameamua sasa kuingilia ndoa za watu. What a shame. Hii serikali bwana inafaa kujiheshimu.
Wanapaswa kujua kwamba walipewa kandarasi ya miaka 5 wawafanyie wananchi kazi. Hawakupewa kandarasi ya miaka 5 kufanyia wananchi vituko. Hapana, hiyo ni aibu sana. Unaweza ukaambia nini huyu waziri? Yaani mtu ameenda kuvunja ndoa ya wengine bana. What a shame. Na imagine huyu waziri kipindi kimoja alikuwa ni gavana mwenye alikuwa anatajika Kenya mzima kwamba ni gavana ambaye anachapa kazi. Sasa ameingia kwenye uwaziri, ameenda kuharibu jina. Sasa hivi ndani ya kamati ya mawaziri wake Rais Ruto imeoza. Wengine ni kutoroka na pesa, wengine ni kuambia maafisa wa polisi wapige wananchi risasi kwa miguu, sijui wapige wananchi risasi ambao wanaenda kwa polisi. Wengine unaona wanatoroka na mabibi za watu. Wengine ni corruption tupu. Hii serikali kuna vituko by the way. Sijui wazo lako ni lipi?